Umesafiri mpaka Kabale kumsindikiza Ruge Mutahaba kwenye safari yake ya mwisho. Kitu gani ambacho utaendelea kukienzi kwake?
Cha kwanza ambacho nitakienzi kwa Ruge Mutahaba ni kuwa jasiri, ni kusimamia misimamo yako, kutaka unachokiona, yani kuyaheshimu mawazo yako. Ruge alikuwa na uwezo wa kuyaheshimu mawazo yake na akayatangaza hadharani, na anapoyatangaza hadharani mawazo yake yanakuwa faida kwa wengine. Kwa hiyo hiyo inaitwa msimamo wa mawazo. Lakini Ruge vile vile alitumia nafasi nyingi sana, haonekani kwenye TV, haonekani kwenye Instagram, lakini kumbe alikuwa na msaada mkubwa kwenye taifa, hususan kwa vijana. Tuliokuwa tunamjua Ruge ana faida, tulijua tunamjua sisi tu. Hii imedhihirisha kwamba Ruge alikuwa na faida kwa watu wa juu, chini, chini zaidi, kwa kila matabaka. Huyo ni mtu ambaye tunamuita sisi genius. Sijui umenielewa. Alikuwa hatuonyeshi kwamba ana watu wa chini tunapokutana naye, lakini kumbe alikuwa anafanya vitu vingi sana kwa watu wa chini. Huyo ni mtu genius. Lakini kikubwa zaidi nitakachomkumbuka ni kwamba mimi kwangu Ruge ni kama kaka. Nimejuana na Ruge miaka kama 18 nyuma, 18 20 nyuma, namjua vizuri. Na kikubwa nilichokuwa namjua, alikuwa ananiambia unaweza, una kipaji, una kila sababu, una sifa zote, kafanye. Lakini kikubwa zaidi nakumbuka niligombania ubunge, nikaenda kumfuata Ruge ofisini, akaniangalia akacheka. Akaniambia ujue nikwambie kitu, we ni mbunge, nenda kafanye. Niliposhindwa ubunge, akaniambia umeweka alama, utakumbukwa maisha yako yote. Kwa unajua mtu anakupa ile hope ya kwamba unaweza.
Lakini pia Steve, labda tumalizie, umeonekana kwenye baadhi ya video ukionekana una majonzi sana, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitazama zile picha zako kama vile wanadhihaki, wanaona kama yani, maana Steve kaguswa zaidi kuliko wafiwa ama ikoje? Watu wa namna hiyo unawaambiaje?
Nilishawahi kusema mimi ni mkubwa sana, ili ligurudumu ni likubwa sana. The big superstar. Lazima upate changamoto. Changamoto mojawapo hawajui mimi na Ruge tulipotoka. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni wengine kukubeza. Napenda nao wasiache, kwa sababu nao wananisimamisha kuwa strong.
Sawa. Asante sana Paul.
Asante.